Kwanza kitu ya kwanza ni asanteni sana wana online media ama wanahabari kwa kukuja. Kitu ya kwanza mimi naitwa Getto President Gaucho. Nimenyamaza kidogo, nilikuwa nimenyamaza kidogo kwa sababu hata football inakuanga na kupumzika. Lakini juzi baba amesema ya kwamba tunaweza rudi, na unajua kitu baba yote baba akisema kitu hiyo ni rule of law, hiyo ni sheria. Baba akisema ni kesha ni kesha. So vile baba alisema budget rutea hujatoa order, lakini nataka kuweka clear leo, wale watu wote ambao wanajaribu kupinga kitu yote baba amesema, wewe hujijui. Naambia wanabunge Kenya mzima ya kwamba saa hii muanze kujiprepare, kwa sababu baba alisema ni kama tuanza ligi ya maandamano hapa karibuni. So nyinyi muanze kujiprepare. Mtu yote ambaye anapinga kitu baba amesema, huyo sio mtu wa Raila Odinga. Wewe ni Wajaluo wanaita huyo ni mtoto wa Kimirwa, ule mtoto amekuja, mtu amekuja nayo. Baba akisema kitu amesema. Na mimi nasema na naambia baba wetu Raila Amolo Odinga ya kwamba baba, hatuwezi pinga kitu chote ambacho baba amesema. But baba, mimi kama kijana yako mdogo, kama last born yako, iko kitu ambayo nataka kusema ya kwamba baba, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wamekuchukua vibaya. Wanasemanga hao ndio wanazaa viongozi, hao ndio bado wanawekanga viongozi. Kwa nini wakishaweka wanataka sisi Wajaluo, Wakamba, Kisii na tribes zingine Waluhya wasaidie hao kutoa kama ni mbaya? Vile wanasemanga wanajua kuzaa viongozi na wanajua kuweka viongozi, ni wakati yao pia wakuwe watu wa kwanza kukuja kusaidia watu kutoa huyo Ruto, kwa sababu hao ndio waliweka Ruto. So baba, mtu asiseme ya kwamba eti yo baba ako wapi akuja kutuokoa. Baba, uliokoa hao watu 2002 ukiwasembia Kibaki tosha, wakakuja wakakupaka majina, wakakuita wewe ni mganga, wakakuita wewe ni kehe, wakakuita mtu wa mchawi, wakasema wewe ni mtu wa standawili. Leo kwa nini unataka wewe mtu wa standawili ukuje wakupigie standawili wa kutoa William Ruto? Mimi nasema kama kijana wako mdogo baba, we are ready to face William Ruto, lakini lazima pia tuambie watu wa Mount Kenya ukweli ya kwamba hii nchi yao ndio wameweka kwa shimo. Hii nchi waliweka kwa shimo in 1979 76 when Oginga Odinga alisema ya kwamba Kenyatta alitoa Kenyatta jela na akapeka Kenyatta in 1976. Moi Oginga nani wao watu kina Njonjo wakakataa kupea Oginga Odinga kiti, wakasema wanataka Moi. Moi alideal na hii nchi for 24 years viujinga. Walikataa Kenyatta, Oginga Odinga ambaye alitoa nini, wakadharau Waluhya, wakadharau Wajaluo, wakadharau watu wa Mombasa. Leo tena wewe ukakuja ukasema ya kwamba Kibaki tosha in 2002, wakakuja wakakupaka matopa. Saa hii tena wanakuja saa hii eti sisi eti baba atoke kuja utuandamania. Mimi nasema baba, tutaenda vile unataka na vile baba umesema ni rule, lakini the same time lazima tuambie watu wa Mount Kenya ukweli ya kwamba si nyinyi ndio mnawekanga viongozi, nyinyi ndio mnazaa viongozi. Sasa ni watu wa kutoa kiongozi huyu William Ruto nje. Mambo ya pili, niliona William Ruto ukitusi judiciary, ukisema majudges ni wajinga, majudges wamenunuliwa. Inamaanisha ulilala na hao na wao wenyewe walikuweka kuongozi kama Wakenya wataki. Leo ulifanyia hao corruption, unafikiri kila mtu ananunua hao majudges. Mimi nakuambia William Ruto, ulisema former president alikuwa anatumia judiciary vibaya na judges vibaya. Leo wewe kwa nini una threaten judges ambao wakikataa ya kwamba mambo ya nyumba hii, mambo ya tenda ya manyumba nini nini haikufuata sheria? Kwa nini wewe unataka kuongoza hii kitu ni kama unaongoza nyumba yako? My friend, Kenya sio kwako William Ruto. Kenya ni ya Kenya ya watu wote. So my friend, wacha kuthreaten judges. Na mimi naambia judges pia. Nyinyi juzi hapa Martha Koome mlidanganywa kwamba mtaongezwa salary. Mapolisi mlidanganywa kwamba mtaongezwa pesa, mliongezwa 1000 na hiyo 1000 Ruto akakata. So my friend, sisi tutarudi kwa barabara kama baba atasema, lakini nyinyi pia mjue tunawapigania. Lakini kabla tuwapigania, tunataka watu wa Rift Valley watoke, tunataka hii barabara ya Thika Road mali wanasemanga ni uchawi si wa uganga, watoke nje na hiyo maombi yao, wakuje kuna sisi tuwasaidie na uchawi kutoa William Ruto kwa uongozi. Mambo ingine, Baba William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, niliona takataka mwingine anatoka huko anaitwa Ndindi Nyoro, ule mbunge wa Kiharu ambayo mimi mwenyewe naenda kusimama naye huko ni mtoe. Anasema ya kwamba eti anasema Raila Odinga eti anakuja anatisha maandamano eti hawatakubali. My friend Ndindi Nyoro, Mumechukua uongozi Central, hawachagui watu wa Mount Kenya, hawachagui viongozi kwa sababu ya sera. Sera ukitaka kupita Mount Kenya lazima ujue ya kutusi Raila Odinga, kuita Raila Odinga mganga, kuita Raila Odinga mchawi ndio uchaguliwe. My friend, watu wa Mount Kenya, siku mtakuja kujua ya kwamba mnafaa mchague watu ambao wako na nia leadership. Si eti mtu akiamka asubuhi ni kutusi Raila Odinga na Wajaluo na supporters wa Odinga. Hiyo ndio siku Kenya hii itaendelea mbele. Lakini kama mna maintain kutusi Raila Odinga na kuongea mbaya, saa hii sisi Wajaluo na Waluhya hata tumeanza kunona. Juu hakuna tear gas inapiga sisi. Unaona? Sisi bora unalipa nyumba, bora uko na mwanamke wako hapo mrembo mbrown, sisi hatuna shida. Nyinyi ndio mnatafuta pesa ni kama mnataka kupeleka transfer mbinguni. So nyinyi sasa ndio biashara yenu Ruto anaharibu. Hakuna biashara ya Wajaluo anaharibu. Nyinyi ndio biashara yenu anaharibu. So my friend, nyinyi tokeni. Na mimi naambia Ndindi Nyoro, omba Mungu mimi si MP. Naomba Mungu mimi si senator. But najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu in 2027 nitakuwa kwa hiyo National Assembly ama nitakuwa Senate. Tutapatana. Hiyo mambo mnasema na mnafikiria ya kwamba 2032 wakina Osoro bado wanakudanganya eti after Ruto 10 years, sijui Gachagua 10 years, alafu nyinyi mchukue mpate 2032. Mjue hiyo 2032 Gaucho zingine atakuwa anatafuta governor wa nchi hii. Na tutakuwa na candidate ya president, sijui kama ni Olekina, hatujui kama ni Winnie Odinga, hatujui kama ni nani. Na mimi candidate yangu hata rigiwa, afadhali Kenya ichomeke, kila mtu ashipewe share yake. Raila Odinga ndo amependa hii nchi, that's why mnarudi hii nchi vile mnataka. Raila Odinga anapenda hii nchi, lakini naambia baba, round hii hata wewe pia chukia nchi kidogo. Wachana na wao watu. Baba, unda ODM, wachana na watu waumie ndio wajue, kwa sababu baba Raila Odinga, Yesu Kristo alipigwa tu mara moja tu, hajawahi rudi. Wewe umepigwa, umeteswa, umetusiwa karibu 59 years. Wajaluo na supporters wa Odinga wakipigania nchi hii. Baba nyamaza, vile Yesu Kristo watu wanaomba arudi, hajawahi rudi. Wewe pia kaa mpaka 2027 hao watu wapate akili, wapate viongozi wazuri. Mambo ingine niliona wengine wakiwekelea Uhuru Muigai Kenyatta eti Uhuru ndiye anafund maandamano. My friend, mimi na hesabu yangu ndogo, mimi nauliza kama hao watu walikuwa wanataka Raila Odinga kuwa president, hawangezuia nani kusimama president, hawangezuia Jimmy Wanjigi kusimama president, hawangezuia Mwangi wa Iria kusimama president, kwa sababu Mwangi wa Iria, Jimmy Wanjigi na wangesimamisha bado Kabogo ili akate kura ya Mount Kenya. Eti walifungia tu kwa Wajackoyah akuja asimame president, alafu wanafungia Jimmy Wanjigi, wanasema hana papers, wanasema wanafungia Mwangi wa Iria, alafu wanafungulia Wajackoyah. Wajackoyah kwa hesabu yangu, wale Wajackoyah walikuwa wanataka kuchukua kura yao ni watu wa Bangi. Watu wa Bangi ni Wajaluo, Waluhya na Kisii. Sasa angenyang'anya aje Raila Odinga wafuasi wake? Unaona? So hesabu yenu pia iko kwa hesabu mzuri hiyo deep state ya hiyo wakati. Hamkutaka Raila Odinga kuwa president kwa sababu mungewacha Mwangi wa Iria asimame, muifund Kabogo, muweke Jimmy Wanjigi kwa debe. Kwa nini mlikuwa mnafungia Wajackoyah? Wajackoyah ni Mluhya kutoka Busia. Waluhya wa Busia ni wa Raila, Waluhya wa Kakamega wa Raila, watu wa Bangi ni wa Raila. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka nani Wajackoyah kate kura ya kina nani kama si kura ya Raila Odinga? My friend, hamwezi tudanganya kila siku. Mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta, former president, kama uko serious, bado tuko na chances ya kuuma Ruto asubuhi, lakini kuuma Ruto leo asubuhi lazima watu waumie, ndio watu wajue ya kwamba hii mambo ya mkienda kupiga kura mnaamka asubuhi saa 10 eti tunataka kupeleka KA nyumbani, tunataka kuweka Raila Odinga nyumbani, eti aende Bondo. Si mmesha mpeleka Bondo, hamjambeba na wheelbarrow mkimrudisha Nairobi. Tunataka mtoe ndege mtoke kwenyu huko mwanze kuandamania Raila Odinga ama mwanze kuandamana Kenya, ndio sisi wenyewe tuwajoin. Na mimi nasema na bado narudia, saa hii wa Kenya, hii vita si vita ya Raila Odinga, hii vita si vita ya ODM ama Azimio, hii ni vita ya Wakenya. Saa hii ukirudi kwa Maslas, wana pikipiki hawa hawana mafuta, vijana wetu hawana kazi, wamama wetu biashara imenini, watoto wetu saa hii hawaendi shule kwa sababu hawana school fee. My friend, hii vita si vita ya Raila Odinga, ni Wakenya nyinyi wenyewe. Mkiona umechokeshwa, tokeni nje, mkuje. Kwa nini? Si eti mkuje eti mnangoja Raila Odinga atangaze. Kila mtu wako na baba yake kwa nyumba, baba yake kutangazie maandamano, shida yake ikutoe nje, si Raila Odinga. Na sisi tunasema Raila akitangaza maandamano tutakuwa, lakini baba, kabla utangaze, wacha watu wa Mount Kenya hawatoke nje. Wao watu wa Mount Kenya ndio watoke nje ya kwanza, kwa sababu wawezi kuwa wanaingiza nchi kwa shimo alafu wanangoja supporters wa Odinga wakuja watolee hiyo nchi kwa shimo. Wawezi kosa kuweka nchi kwa shimo alafu wanasema eti supporters wa Odinga wako watoe nchi kwa shimo. My friend, Raila, mimi nakuomba baba, Niliona huko Mombasa, we kunywa maziwa huko, chukua Mama Ida peleka Zanzibar, Kalonzo chukue bibi yake apeleke huko US wa relax ama Dubai, ili maandamano yaanze Mount Kenya ndio tuwa join. Kama wana tire, mimi Gaucho najua mali tire ziko za kuchoma kwa barabara, na nitaonyesha barabara yenye wakifunga Ruto atafeel. Lakini mwezi kuwa eti nyinyi mnapima watu akili, eti wako mkishafanya blanda, Raila ako wapi? Kuja uongee. Raila ni baba yetu, sio baba yenyu. Tafuteni baba yenyu mupeleke kwa barabara. Mimi nasema baba, sisi piga kitoto ambao umesema, lakini kama kijana wako mkubwa, lazima watu wa Mount Kenya waambiwe ukweli. Lazima waambie wajue ya kwamba wametuzoea watu na wamekuwa wakimess na hii nchi. In the name wamechukia Raila Odinga. Hatuwezi. Saa hii ukienda Mount Kenya, hakuna mali pombe imeharibu watu kama Mount Kenya. Hakuna mali dawa ya kulevya imeharibu watu kama Mount Kenya. Hawana kazi kama sisi vile hatuna kazi. Saa hii vijana watu wengi wamekufa na stress kwa nyumba. Watu wengi sana wamekufa kwa sababu hawana stress ya kazi, stress ya biashara, watoto wao wamekwama kwa nyumba, hawana school fee. In the name walichagua mtu nini? Mimi naambia William Ruto, hakuna Mkenya alikuambia nataka nyumba saa hii. Kwanza weka tumbo yetu ishibe. Naweza lala nje na nimeshiba kuliko tujenge nyumba, nilale kwa nyumba kama niko na njaa. My friend, tunajua wale walikupea pesa ya campaign ndio wanataka ya kwamba uanze kuwapea contract mjengo. Wakenya hawana haja na manyumba. Wakenya wako na haja ya biashara iende juu, bei ya mafuta irudi chini, maisha kuwe chini, ili walale nje lakini wakuwe na chakula ama wafundishe watoto wao. Hiyo kora yako William Ruto hatuwezi kubali. Na mimi nasema enough is enough. Wakenya lazima watoke. Lakini mimi nasema nikirudia, baba akitangaza maandamano raundi hii, hii itaanzia Murang'a, itaanzia Nakuru, Kiambu, Kirinyaga, Embu, Nyeri, Laikipia, ndio sisi tutakuja kujoin. Wakikuyu watakuwa mbele, Wajaluo watakuwa mwisho, sisi Wakalenjin watakuwa katikati. Then kuanzia hapo Wajaluo sisi tukua kazi yetu ni kuwapea mawe ya kutupa na kuonyesha nyinyi vile tear gas inazuiliwa. Haizi kuwa sisi, mimi Gaucho niko na cases kama 7. Niko na cases 3 Kiambu. Niko na case moja huko Murang'a. Niko na cases karibu 2 hapa Milimani. Then mnatuambia tena mrudi nini? Na wakati kuna andamana hapa mlikuwa mnasema oh, hao Wajaluo hawana biashara wanatuharibia kazi. Kwani biashara yenu imeharibika lini? Si tumewacha, hata mkiniona sasa hivi nimenona kwa sababu hakuna tear gas, tukimbezi na hawa watu. So my friend, wacheni kuzoea watu. Mumechokeza watu. Na mimi nawaambia Wakikuyu, Ruto akimaliza miaka 10, msahau presidency Kenya hii vile mlisahau matiti ya mama zenyu. Kwa sababu Ruto ata make sure mtawahi pata hii kitu. Na mimi nasema, naambia Ruto, umefanya vizuri, frustrate hao watu biashara zao frustrate zaidi. Toa wao watu kwa kazi. Sisi Wajaluo na Waluo hatuna shida. Bora Wetangula ako huko na Mudavadi umeweka na koti kubwa hapo, hakuna kitu anafanya. Bora ako kwa hiyo nini? Sisi hatuna shida. Wewe frustrate au. Sasa hii Mount Kenya ndio wanatolewa kwa kazi. Wale walikuwa kwa kazi mzuri nzuri wanatolewa. Wasichana wenyu wanashughulikia wakina Sudi. My friend, enough is enough. Wacheni baba Raila Odinga apumzike. Siku tutaona ya kwamba mmetoka, tutakuja. Lakini hivi hivi hatutatoka nje. Asanteni,